Hello guys, mambo vipi? Ni APK kijana anatembea. Mule mwenye aogopangi kitu, mwenye anasema ukweli jinsi ilivyo bila uoga yoyote. Kijana anatembea hapa. So mambo iko hivi guys. Kule Malava mambo imeharibika. Mambo imeharibika kabisa. Kuna watu ambao wako under pressure. Yaani nakuambia kuna watu wako under pressure. Kumbuka tangu Malulu Injendi alipokufa, huyu jamaa anaitwa Farouk Kibet ameshinda kule Malava from that time up to now. Alafu kuna wale mandugu wake mandugu wawili Wetangula na Mudavadi ambao wako saizi under pressure. Kwa sababu gani? Wasipodeliver kiti ya Malava, kazi yao iko matatani kabisa. Kwa maana hata kuna wakati hapo nyuma mkikumbuka, Mudavadi alisema kwamba wasipomchagulia kiongozi wa Malava, yeye ni kama atapoteza kazi na jamii ya Wamlembe itateseka ama itaumia. Lakini sasa swali yangu ni je, Mudavadi akifutwa kazi, jamii ya Mlembe inateseka kivipi? Lakini hiyo si yenye imenileta. Yenye imenileta hapa ni kwamba saizi Wetangula, Farouk Kibet na Mudavadi ni jamaa ambao wako under pressure sana, kwa sababu Mudavadi asipodeliver kiti ya Malava, hakuna vile wataendelea kuwork pamoja na William Ruto, kwa sababu hawatamtrust in anything, kwa sababu huyu jamaa kama hawezi leta kiti ya kwake, anatusaidia nini? Alafu ukienda kule kwingine Kabuchai, kuna kiti cha MCA, kuna jamaa wa independent analeta jamaa wa Ford Kenya sana, akisapotiwa na huyu mbunge wa kule anaitwa Majimbo Kalasinga. Ameleta yeye mbaya sana akiongozwa na Natembeya. Wamesema mambo ni tawe. Ukienda kule Malava, Natembeya peke yake, one man army ameshika kule, yani yeye peke yake ameshinda state machinery, pesa inamwagika kule, lakini Natembeya amesema mambo ni wakati ya Mluya kujikomboa, au sio? Kumbuka kusubscribe na kulike na kushare pale, itakuwa poa na kupatia update kamili. Kijana anatembea. Ah.